Haina tofauti na wanawake wanaoamini kwenye kutafuta hela kupitia wanaume. Yaani wao wenyewe waamini kwamba wakifanya kazi wenyewe wanaweza kutengeneza pesa tena wakasaidia familia zao pakubwa sana.
Yes.
Anaamini kwamba lazima mwanaume anipe pesa. So na hao Wakristo wanaamini lazima si kuhani fulani ndio amuombee. Yeye mwenyewe aamini kwa sababu ya ujinga.
Yes.
Ndio hiyo alichosema hapa mkurugenzi, ujinga. Hizi ni zama za wajinga wengi na ndio wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo
Na ndio hivyo kwamba wakitoka hapo sasa yani wanavyoenda kule ni wanajengwa, wanatengenezwa kisaikolojia. Kwa hiyo wao wanaaminishwa. Kwa kwenye vitu ambavyo wanaaminishwa, yani kwamba mtu anatengenezwa imagination. Ndio umenikumbusha na story yule dada mwingine naye alikuwa na imaginations zake za ajabu. Ana imagine mtoto yule anaona si anachezea hiki, anasema yule mtoto ndo anafanya mimi naumwa, mara mimi si nafanya nini, mara mtoto sijui anachezea mjusi, sijui anamwagia maji, mimi maji anamwagika kwenye sikio.
Na yeye hivyo hivyo alikuwa anasikiliza nini? Sina yeye alikuwa na hivyo hivyo.
Ukija kuuliza unasali wapi, atakwambia kwa kuhani fulani, kwa mtume, si kwa nabii nani, si kwa, yani ni vitu ambavyo tayari
wamejazwa ujinga. Yaani wanakwenda
Labda nikuulize,
unakuta ameaminishwa, yani ni amejengwa tu.
yaani ukisikiliza mafundisho ambayo Yesu aliyafundisha na mafundisho hawa wanaojiita makuhani wanayofundisha ni vitu viwili tofauti.
kila ulipokuwa ukienda
Hawa wanafundisha kuhusu uchawi, Yesu alifundisha kuhusu uzima, kuhusu uponyaji, kuhusu yani sijui nisemeje. Yaani huku ni vitisho tu. Ukienda kwenye makanisa yao, mimi nimeshaenda sana kwa kweli. Mwishowe nikasema no way. Hapana, hapa hakuna Mungu, hapa kuna kuwekewa vitu ambavyo mwisho wa siku utakuja kugeuka uwe zezeta.
na nani, nikuulize, kila mlipokuwa mnaenda sehemu mlikuwa mnatoa sadaka pia?
Of course kuna hizo za kujiungamanisha, kuna sijui za
Sadaka ndio,
Sadaka za maombezi za nini?
kufanyaje, ziko kama 800,000.
sadaka bora nyingi, yani
Nyingi, ni
Yeah.
unaweza ukajikuta ukianza kuzihesabu kwamba hii imepangiliwa sijui kujiungamanisha, sijui hapo kulikuwa na sadaka za maombi, sijui sadaka za nini,
nyingi. Bwana we, mimi nimeshaenda kwenye hayo makanisa.
Ngoja mimi nataka aseme huyu, aseme kilichomtokea
Sasa mimi sijaenda huko kwenye hayo makanisa.
Yani sadaka ni nyingi, sadaka ni nyingi, lazima utoe sadaka. Hata hapo unapoenda kujiungamanisha lazima unaenda na hela mkononi na unafika ndo unampa yule kuhani mkuu mkononi. Sasa yule kuhani mkuu ndo anakazia huyu aende huku, huyu aende huku.
Au unaangalia na hela unayotoa,
Kwa hivyo yani point yangu
Unaachia. Alafu ukitoa ndogo unaenda kwa mashetani huko,
sio kwa unaweka hela kidogo
Mimi nilikuwa naenda na 1000, sasa nilikuwa hela nyingi.
kwa wachawi. Ah, kumbe unaenda na 1000, lazima uende kwa wachawi.
point yangu nilikuwa nauliza hapa ni kwa sababu unavyotengeneza mifumo kama hiyo lazima uwaambie watu mbaya ni nani. Yaani huwezi ukawachajisha watu sadaka za kila maombi kila hivyo, alafu usiwaambie watu shida ni nini. Kwa hiyo lazima
Usinikumbushe. Yaani kuna kanisa nililoenda mara ya mwisho, pochi unaenda na 200,000 300, unarudi una hata 100.
yeah.
au mlikuwa mnatoa
Kwa hivyo yani
Nikasema ujinga.
sadaka za kujiteketeza za
Hizo zilikuwa za kujimaliza.
point yangu ni
Nikasema no way.
unarudi nyumbani kwa miguu.
Kwa kweli no.
kwamba wakiwa wanachaji hizo hela hivyo lazima waseme shida iko wapi. Kwa hiyo lazima wamsingizie kitu chochote au waseme ni kitu chochote. Lakini ukiangalia kiimani, yani kama wewe una shida, kama huyo kweli ni mtumishi wa watu, mimi siwaiti watumishi wa Mungu, kama wao ni watumishi wa watu, sababu hawamtumikii Mungu, wanawatumikia watu. Kama wao wanawatumikia watu kweli na wanasema wewe una changamoto hizo za hizo nguvu za giza, kwa hiyo kosa ni la kwako au ni hizo roho? Ndio maana Yesu alivyoletewa watu wote wenye mapepo hakuwafukuza, akawaambia wewe ni mchawi, ondoka. Hakusema wewe ni fulani atusiongee naye.
Nenda kagombe, nenda.
Hakugombanisha watu, aliwachukua akawatoa wale mapepo. Hakuwaambia nyinyi mtokeni sasa, siongee na mamangu au siongee na kaka, wewe toka dada, huyu dada ndo kamfanya ndo mchawi.
Huyu ndo mchawi.
Kwa sababu hata kama huyu dada kweli amefanya hicho kitu, atakuwa ni yeye, sio yeye.
Huyu ndo mchawi.
It's actually ni hizo spirits kama zina exist zipo kwake.
Ambazo wewe kama kweli una nguvu ya Mungu, unatakiwa uzitoe hizo spirit.
Ambao wewe una nguvu ya Mungu, unatakiwa umpende huyu dada ili umtoe, umponye huyu dada.
Yeah.
Lakini sasa hawa maaskofu sijui wachungaji wa sasa wanachokifanya, baada ya kudili na hizo spirit kama zipo, wanadili na binadamu.
Wapiga dili bwana. Wapigaji.
Wakati ushaambiwa vita yetu sio ya juu ya nini?
Wapigaji.
Ya damu na nyama.
Sio yeah.
Kwa hiyo cha kwanza, yani wanachotengeneza, wanatengeneza mazingira ya kupiga hela, then hawadili na hilo tatizo kama lipo. Then ukiangalia kiukweli, Yesu alikuwa anawaponya watu kwa kuwaonyesha upendo. Hakuanza kuwasingizia na kuwatengenezea vita au ugomvi, bifu, umeona?
Yeah. Bifu na vita.
Au kuanza kwa kukusanya hela na kufanya hivyo.
Jamani.
Kwa hiyo yani ukiona na kuwatoa, umeona.
Na kuwafukuza watu. Kwamba wewe kaa huko.
Kwa hiyo ndio sasa ndio kikubwa nasema kimjazacho mtu ndio hicho.
Tumeagizwa kuwapenda. So ndicho kinachomtoka.
Kwa hiyo hizo vitu wamewekewa huko ndani ndio vinaanza kutoka. Kwa hiyo ndio maana utakuta sijui hizi sinema wengi za Kinigeria kipindi kile,
Ndio yani watu wanavyoishi sasa hivi.
nyinyi watu wa Bongo Movie na movie zenu nyinyi za zamani pia, yani unakuta kila movie au michezo ya Afrika inahusu uchawi.
Uchawi, yeah.
Sasa wewe unavyotengenezea jamii hivyo vitu unategemea wataamini nini?
Ndicho unachowafidi.
Exactly, ndio unachowafeed, unachomlisha mtu.
Yeah, yeah.
Mimi wewe ukila maharage utapata nani? Ndio hivyo. Mimi nafikiri tuishie hapo kwamba yani haiwezi kubadilika, maharage ni maharage.
Utanyamba.
Ukila wali, wali ni wali.
Haya.
Kwa hivyo kitu tunajaza jamii huu ujinga. Kwa hiyo na wao wakienda kanisani wanawaingiza, ndio hivyo kwamba tunaamini.
Ndio wanavyoishi, wanaona kuna uchawi.
Kwa hiyo movies zinazungumzia uchawi, sijui nini, makanisa uchawi, sijui tunguli, ruka hapa, sijui nini.
Makanisa uchawi. Everywhere. Oh my goodness.
Sasa you ask yourself so many questions na watu wanasimama kwenye imani ipi, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafikiri tumalize tu kwa kusema
Mradi wetu we don't believe kwenye hayo mambo ya uchawi.
hatuamini kwenye hivyo vitu.
Yeah, kabisa.
Na nikisema hatuamini sio kwamba we are naive kwamba hatujui vipo. No, tunajua vipo,
Tunajua sisi tuna nguvu zaidi ya hivyo vitu.
lakini sisi tuna nguvu zaidi.
Na unless wewe sasa unajiita ni Mkristo, ni Mkristo gani unatishwa na hivyo vitu?
Yeah. Kwa hiyo mimi nitakushangaa wewe unamtoa dada au unaenda kanisani unagombanisha watu kwa kusema yule ndo mchawi wako. No, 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 wewe unatakiwa wekee mikono apone.
No. Wapone.
Tena huna haja ya kumweka takataka sijui kwenye macho, kwenye pua, kwenye wapi, mauchafu ambao hata hajulikani yametolewa wapi. Watu wana allergy chungu mzima siku hizi. Umeona? Watu wana matatizo, wanajua mafuta yametoka wapi.
Watakwambia Yesu alitema mate akafinyanga udongo akamwekea kwenye macho akanawe.
Umeona?
Basi huyu alikuwa ni kipofu. Au basi mlikuwa mnatumia tu mbinu zenu nyingine za
Sasa Yesu alikuwa ni nani?
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Ah, sawa.
Sasa wao sijui ni watoto wa nani?
Huyo unazungumzia ombeaji, sijui ndio utajua wewe. Utakujifananisha na Yesu utaumia. Kama unataka kujifananisha Yesu, twende nikakusulubu msalabani tu.
Yesu ni Yesu. Ah, bwana dada, maisha yanaendelea, hizo ni changamoto ya
Haya bwana. Maisha yanaendelea, usijali.
Ndio.
endelea kupambana na maisha yako. Wewe umesema ni msabato, wa sabato nao tunamwamini Kristo, si ndio? Mimi naamini mtu kanisa lote linaloamini Yesu na Holy Spirit, tunaamini kitu kimoja.
Ndio.
Haijalishi ni madhehebu tu, lakini njia yetu ni moja, Kristo, Holy Spirit. We are done. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu, hata usipate shida na hiyo ni changamoto umekutana nayo. You never know, itakuwa part ya story yako. Utakapokuja baadaye umefanikiwa utasema hizi nyumba hizi nilipita nikaitwa mchawi.
Ukaambiwa vitu vya ajabu.
Lakini yeah.
Cha muhimu na wewe hapo sasa ndio wewe ujifunze kwamba ujiweke safi, ujiweke sawa. Make sure na wewe uko clean, ni msafi. Sijui umenielewa? Ukiamini vitu vitakutokea. Usikubali ukaaminishwa vitu ambavyo sio wewe, hauko. Kuna watu wengine wanakuforce ukubali kitu mpaka wanashangaa na mwenyewe unakubali.
Baadaye unaanza au mimi kweli ni mchawi.
Unavyokubali, ukikubali na kweli, na
Unajiuliza mwenyewe uelewi.
Nakwambia ndio maana tumeambiwa ndio imani, tumeambiwa imani huja kwa kusikia.
ukikubali vinakuja hivyo vitu, vinakuja.
Yeah, sasa ukisikia watu wanakuita tu mchawi mchawi, unaweza na wewe ukaanza kujitilia mashaka.
Unaona? Kwa hiyo wewe inabidi sasa hivi ukatae hiyo hali.
Kwani wamenionaje? No. Kataa hiyo, soma neno la Mungu, futa hizo takataka zote kwa neno la Mungu. Okay?
Ndio.
Yeah. Haya.
Haya.
Haya dada, kila la heri, wewe nenda kachape kazi.
Latest.
Asante.
Haya.